Viwanjani, baada ya kusuasua na kumaliza nafasi ya 13 kwenye jedwali la ligi ya Super msimu uliopita, klabu ya Nzoia Sugar sasa inalenga kutamba msimu ujao na kurejea katika ligi kuu. Mkufunzi mkuu Charles Odero amesema baada ya kupata mdhamini mpya, ndoto ya kupanda daraja basi itatimia.
So tutakuwa na mazoezi kuanzia wiki ijayo, tutakaribu 6 weeks za pre-season. So tunajua tutajaribu kurekebisha makosa tulikuwa nao msimu uliopita, upande wetu tactical kwa technical team. Lakini upande mwingine finances pia tunaomba pia our sponsors na management ya kampuni ya Nzoia na Rice Cement wachangamke, sababu hawa vijana wana familia, wana mahitaji yao. Bila hiyo hata tukifanya mazoezi aina gani, bila support ya management na Rice Cement hakuna chochote tutakachofanya. Tumepoteza wachezaji msimu uliopita kwa sababu ya mambo ya finance. So tusipatikane tena msimu huu, tunataka kuenda Premier League na tunaanza kupoteza wachezaji. So tunataka msimu huu kama ni kuongeza tu, tuongeze kama watatu au wawili ili kusaidia kuweza kubeef, kuweza kuwa na kikosi kizuri cha kuweza kusaidia kuweza kuenda kuachieve kwenda kuingia Premier League.
Naomba serikali itengeneze hii uwanja ya Mulilo hapa Bungoma ikuwe sawa kabisa, alafu governor na huyu spika Wetangula wasaidie hii timu sana ya Nzoia, waingie ndani, watoe pesa mfukoni na pesa ya michezo, na director wa michezo ya Bungoma asaidie hii timu ya Nzoia irudi kwa ligi.
Walimu wakufunzi.